Yetu si sawasawa na leo yetu, na ndivyo ilivyo leo yetu si sawasawa na itakavyokuwa kesho yetu. Kitu ambacho nimekuwa nikijifunza mara kwa mara katika maisha ni kwamba experience au uzoefu unaoupata leo unaweza usikusaidie kesho kwenye jambo ambalo utakalolipata, lakini si kwamba uzoefu unaopata leo hauna umuhimu, la hasha, bali kuna nyakati vitakuja vitu vipya ambavyo hujawahi kabisa kuviona kwenye maisha. Huo wakati unahitaji maarifa ya hapo hapo, sio maarifa uliyoyapata jana, kwa sababu tunakuwa tunavyokuwa, hatujazaliwa kwa kufundishwa kuishi katika shida, lakini shida zikitokea unatakiwa kujifunza katika shida pia ili uzidi kukua. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Mungu alikuwa anasema, ninajua mawazo ninaowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu anajua mipango alionayo kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya kwako. Anajua mawazo alionayo kwenye maisha ya kwangu na kwenye maisha yako. Lakini jumla yake alisema hivi, hayo mawazo alionayo ni mawazo mema wala si ya mabaya. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba mipango alionayo kwangu ni mipango mizuri wala si ya mabaya. Kwa jambo lolote baya likitokea kesho, sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa kitu kingine kabisa, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ninajua kama yeye anajua wazo zuri alilonalo leo, manake kama jambo likitokea kesho, manake anajua njia ya kumaintain, ya kulisababisha lile wazo zuri alilonalo leo lisiharibiwe na kesho. Kwa hiyo ana suluhisho kwenye kesho hata kabla kesho yenyewe haijatokea. Kwa Mungu anautangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kabla hajaumba dunia alishai structure kila kitu, alishajua kutakuwepo na mwanadamu, kwa sababu ukisoma sehemu nyingine kwenye Biblia inasema tulichaguliwa kutoka katika Kristo Yesu kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa kabla dunia haijaumbwa sisi tulishachaguliwa. Kwa hiyo anaujua mwisho wetu kabla hatujauanza mwanzo wetu. Kwa hiyo ikifika wakati hujui hatua gani uchukue, hujui mawazo gani uyafuate, hujui shauri gani ulifuate, yuko ambaye anaijua kesho yako kuliko unavyoijua, kuliko mtu mwingine anavyoijua. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 3 mstari wa 4, Mungu alikuwa anamwambia Yoshua awape maelekezo wana wa Israeli. Aliwaambia hivi, basi iwe na nafasi yapata dhiraa 2000 kati yenu na sanduku. Kwa sababu gani aliwaambia hivyo? Alisema hivi kwa sababu njia mnaoipitia sasa hivi hamjawahi kuipitia bado, kwa maana yake hamuijui njia mnayotakiwa kuipitia. Kwa hiyo ni bora sanduku litangulie, ninyi mfuate kwa kufuata njia ya sanduku. Kwa sanduku likisimama kwenye maji, nanyi mwatakiwa kufanya hivyo. Sanduku likiondoka likikaa juu, nanyi mnatakiwa kufanya hivyo. Kwa kinachofanyika kwenye sanduku ndivyo wana wa Israeli wanatakiwa wafanye. Kwa sanduku likitulia, maana yake na wao wanatakiwa kupumzika hapo mahali. Kwa sababu gani? Hawajui wanachojua Mungu aliwaahidi ya kwamba wanatakiwa kwenda Kanaani, lakini namna gani ya kutoka mto Yordani mpaka kufika Kanaani, hiyo njia hawakuwahi kuipita. Kwa hawana uzoefu. Kwa Mungu ana uwezo wa kukupitisha mahali ambapo huna uzoefu kabisa, alafu yeye akawa ndo uzoefu wako. Sasa anakuwaje? Manake msikilize. Akikwambia piga hatua, piga hatua. Akikwambia usipige hatua, usipige hatua, hata kama unaona unachelewa au unaona unawahi. Kwa hiyo kuwahi kwako kunaweza kusiwe na maana sana kama unawahi nje ya kusudi. Yeye anajua. Mungu anatamani akufikisha alikokusudia kuliko ni unavyotamani kufika ulikotaka kufika. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati ambapo hujui, ndani yako kunaingia kiu ya kwamba ni lazima nifanikiwe, ninaona kabisa lazima nifanikiwe, lakini kila njia unayoitafuta unaona kabisa unagonga mwamba. Ni vizuri ukatulia, ukamuuliza yeye anayejua njia ya kukufikisha mahali ambapo yeye amepanga akufikishe. Sikiliza, jambo la msingi. Biblia inasema hivi, ni yeye Mungu atufundishaye ili tupate faida, lakini ndiye Mungu atupaye nguvu ya kupata utajiri ili kulifanya imara Agano la kwake. Kwa hiyo kati ya agano la kwetu sisi na Mungu, Mungu anafurahi sana kulifanya imara na amekusudia kwa njia ya kutufanikisha kwenye kila hatua. Kwa hiyo Mungu ana kiu sana ya sisi kufika mahali ambapo amekusudia tufike, kuliko hata kiu tulionayo sisi ya kufika mahali ambapo tunatamani tufike. Asante sana kwa kunisikiliza na endelea kunifuatilia. Ninaitwa Mwalimu Hadson Ngata na kupenda sana.